Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha tu niweze kuwaomba kwa moyo mkunjufu kwamba kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, ninakuomba please chukua tu sekunde yako moja upige subscription, ulike video, bonyeza kengele, alafu tusonge mbele. So ladies and gentlemen, kiongozi wa walio wengi kule bungeni katika bunge la 13, bunge wa Kikuyu, Kimani Ichungwah amekuwa akijipiga kifua sana, akijigamba sana kule bungeni, akitumia mamlaka yake kama kiongozi wa walio wengi kupitisha miswada ambayo inawakandamiza wananchi. Kimani Ichungwah amekuwa akijipiga kifua moso kipindi ambapo anatembea eneo la Nyanza, anatumia ile nafasi kuwatusi viongozi wengine. Lakini kile kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni kwamba nyumbani kwake upande wa Kiambu, Mount Kenya, wananchi wanazidi kupasha misuli, wanazidi kupiga press-ups wakimungoja Kimani Ichungwah. Ninakuomba weza kusikiliza hii audio ambayo nimeweza kutumiwa, utashangaa.
La tunaambia wabunge msituogope. Kimani Ichungwah na wabunge wako ulisema wewe unaogopa Mungu na stima. Wacha nikuambie, sisi tunaogopa Mungu peke yake. Hata stima leteni, msambase, tupige na shock, tuue. Sisi hatuogopi, we are not caring. This time round, mkuje mashinani sasa. Huh? And we are developing our minds to deal with you. Hamutatuzoea. Mwingine akikuja atakuwa akijua tunaenda kufanya nini parliament. Na wananchi msiogope hao watu. Don't fear them. They have nowhere to take you. Sijio? Sisi tutaingia huku mashinani na tutakutana na nyinyi vizuri. Wacha kuvaa t-shirt zimeandikwa "I apologize", sijui "I'm sorry". Gikaria, you betrayed your people. Kuja tu vizuri namna hii, rudi hapa mashinani, kuja hata vaa zingine zimeandikwa eh? Tume apologize. Hiyo tutakuvua tukuvalishe ingine. Eh? 2027 hakuna mtu anarudi. And I promise you, wananchi wamekasirika.
Mnamo mwaka 2027 kipindi cha uchaguzi, the political class watafukuzwa nyumbani karibu wote. Kipindi cha uchaguzi, wale wote ambao waliweza kuonekana kwamba walipiga kura kumuondoa mamlakani Rigathi Gachagua, wale wote ambao walipiga kura na kuweza kupitisha mswada wa mwaka 2024 25 wa bajeti ambao uliweza kusababisha vijana wa Gen Z wengi sana kufariki, hawataweza kurudi bungeni. In fact, wengine wao watalazwa mahospitalini kwa sababu hawa wabunge wamebeba loans, wamenunua magari, wamenunua manyumba, wamenunua mali ya dhamani ya juu. So come 2027, kipindi ambapo matokeo yatatangazwa, wengine wao hawataweza kurudishwa bungeni, watafaint na watachukuliwa hospitalini. Mmoja wao atakuwa ni Kimani Ichungwah kwa sababu aliweza kutumia mamlaka yake vibaya, na Kimani Ichungwah atakuwa kiongozi wa walio wengi kule bungeni wa kwanza kuweza kupoteza umaarufu na kupoteza ushawishi na kupoteza uchaguzi, kwa sababu jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyo kijana akinena kwamba wanamtegea Ichungwah kabisa kwa kuweza kutumia mamlaka yake kuwapiga wananchi vita, kuwapiga viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya vita. Mfano, sio Gachagua peke yake, unajua Kimani Ichungwah amekuwa akipiga vita. The Kiambu County residents can tell you this kwamba Kimani Ichungwah amekuwa akitumia mamlaka yake kugonganisha wawakilishi wadi wa kaunti ya Kiambu. Anataka kucontrol National Assembly, anataka kucontrol mpaka kaunti ya Kiambu. Like now, mnamo siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2024 niweze kukupasha hili. Kimani Ichungwah baada ya kuweza kufukuzwa kutoka upande wa Kiambu siku ya Jumapili tarehe 13, aliweza kurudi kwenye kahafla ambacho ama ambaka aliweza kuandaa, akajaza maafisa wa polisi na wale ambao waliweza kufika kwenye ile hafla walikuwa wamealikwa. Unapewa kadi ndio unaingia. Meaning kama umeweza kupewa kadi unapigwa msako. Watu 200 peke yake wakaingia kwenye mkutano. Kuna wakili kutoka upande wa Mlima Kenya mwenye anaitwa Wahome Thuku anasema kwamba launching Kikuyu constituency NGCDF strategic plan 2023-2024 this morning, I'm told attendance was invitation by card only. And of course, the card was escorted home because accordingly. I think even voting shall be invitation. Nasikia wale ambao walikuwa wameweza kuhudhuria kwenye hizo hafla za Kimani Ichungwah walikuwa wameweza kualikwa. Unapewa kadi unaingia. Unanipata wapenzi watazamaji? Unapewa kadi unaingia. So hata mimi nadhani kwamba wakati wa kupiga kura hawa ambao waliweza kupewa kadi peke yake ndio watampigia Kimani Ichungwah kura. So the likes of Kimani Ichungwah hawataweza kurejeshwa bungeni because of betrayal, kwa sababu ya kutumia mamlaka yake vibaya, watusi viongozi wengine, kuchochea viongozi wengine waweze kutolewa mamlakani, pamoja na mambo mengine. Katika stori zingine, mpenzi mtazamaji, ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2024, serikali iliweza kutangaza kwamba wamepunguza mafuta, na ninataka niweze kukueleza the reason as to why serikali imeweza kupunguza mafuta. Chama cha UDA waliweza kupost hivi: "Calvary at the bump as EPRA reduces fuel prices, with super petrol reducing by 8, diesel by 3 and kerosene by 6. Super petrol now sells 180, diesel at 168 and kerosene at 151. Hashtag Ruto delivers." You know, ladies and gentlemen, let me tell you the reason as to why nimeweza kuamua kukuelezea huu uongo ambao wameanza eti kwamba William Ruto ameweza kupunguza mafuta. Nimeweza kugoogle mahala ambapo Kenya inatoa mafuta rubaa za kimataifa, mafuta yaliweza kupungua kwa shilingi 27, 27 shillings. Waliweza kupunguza mafuta kwa shilingi 27 per lita. So mafuta yamefika Kenya, William Ruto amepunguza na 8 bob. So hizi shilingi 19 anachukua wapi kwa lita? Alafu tunakuja kudanganywa hapa eti Ruto delivers. Sometimes tunabebewa akili. Uhuru aliweza kuacha mafuta yakiwa 140. William Ruto mafuta anauza sasa hivi 168. Tunaambiwa tu kwamba Ruto delivers. What does Ruto deliver? Number 2, huku kupunguza bei ya mafuta kumeweza kukuja siku moja peke yake baada ya Raila Odinga kuweza kutangaza hivi Kenya, ama kuweza kutangaza kwamba ameunga mkono William Ruto aweze kuuza JKIA kuelekea India. Vile vile Raila Odinga akaweza kuunga mkono kwamba kampuni ya Ketraco ya stima iweze kuuzwa kuelekea India katika kampuni ya Adani kwa miaka 30. So Wakenya wakalalamika sana, wakasema oh, Raila Odinga ameingia kwa serikali, sasa yeye ndiye ameweza kuharibu hii nchi kabisa. Raila Odinga must go and in fact the AUC seat apoteze. So William Ruto wamepiga hesabu, wamegundua kwamba Wakenya wamekataa, Wakenya wamejam. So wameweza kupunguza haya mafuta ili sasa muweze kuzungumzia mafuta, msahau mambo ya Adani. Hii ni akili mtu wangu, hii ni akili inatumika hapa nchini. Wanapunguza kidogo, wanazima ile uchafu ambao walianzisha na Raila Odinga ili muendelee kuzungumzia mafuta. Oh, sasa sijui William Ruto and Raila Odinga delivers. Remember, The people who are going to take credit now is Raila Odinga and the ODM. Raila Odinga mahala ambapo ataenda kusimama aongee, atasema kwamba I delivered my experts to the government and those experts have reduced the fuel prices. Msidanganywe, tusikue wajinga, tudanganywe tu kwamba those experts akina Opiyo Wandayi ndio wameweza kupunguza mafuta. Hapana, mafuta yameweza kupungua kutoka rubaa za kimataifa na kwa lita moja imeweza kupungua kwa shilingi 27. Sisi tunapunguziwa na shilingi 8. Shilingi 19 zimeenda wapi? Na haya mambo yameweza kukuja kipindi ambapo Raila Odinga ameweza kutangaza mambo na Adani. Raila Odinga ni William Ruto ndio wameweza kuzika hili taifa. I don't know what is your take. See you in the next video. Asanteni sana.